Ayuha nas, ibada hii ya funga ni lazima iambatane na sharti hili au na adabu hii. Kama ilivyokuwa ikhlas ni sharti kwenye kila ibada katika dini ya Kiislamu, basi pia somo inashurutisha hiyo ikhlas, na ni katika adabu zake muhimu sana. Na pana watu wengi wanaweza wakakosea kwenye hili, ikawa wanafunga kwa dhahiri wakionekana wafunga, lakini wasipate yale malipo yaliyokusudiwa kwa sababu ya nia zao. Wako wafungao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakijua hii ni ibada, wakimtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na wakitaraji malipo yao kutoka kwa Allah. Wapo hao. Lakini pana wengine wana malengo mengine kwenye kufunga, na hawa ndio ambao nawapa nasaha katika adabu hii. Kuna watu wanafunga kwa sababu tu ni ada na desturi. Amezaliwa anakuta watu wafunga naye anafunga tu, hana lengo katika ile somo yake, anafuata jamaa zake wanavyofanya. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi katika hawa ni watu wazima, watu ambao tayari wamefikia umri wa at-taklif, ni vijana wakubwa. Na kuna wengine wanaichanganya somo ya Ramadhan kwamba miongoni mwa malengo yao ni kipindi kizuri cha kupunguza mafuta mwilini. Kwa hiyo wanafunga kwa sababu ya diet, na wakisifiana kwenye hilo, unaona bwana, tumeingia Ramadhani, weight yangu ilivyokuwa, nilikuwa na weight ya kutisha, nimekata kabisa, ndio maana bwana mimi napupia sana kufunga. Kwa hivyo wakati kuna watu wanamtakasia Allah katika somo, pana wengine lengo lao ni kuondoa vitambi na mafuta. Wapo hao, na haya ni malengo mabaya. Bali pana wengine hasa mabarobaro wako wafungao kwa sababu ya vyakula, si wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini familia zao tu ni wakali, kwamba mtu ambaye hakufunga haruhusiwi kufutari. Kwenye futari huingii, utafungiwa nje, utabakia kupata harufu tu. Sasa aona mateso yote ya nini? Nijizuie tu, nisile na mimi nisinywe, jioni niingie katika jamvi la kufuturu. Kwa hivyo kuna watu wafungwa kwa ajili ya kupata makaimati na vibibi basi, hasa baadhi ya vijana. Allah Allah. Na kuna malengo mengine mengine ambayo yasiyokuwa ya sawa. Ikhlas katika saum ni miongoni mwa adabu zake. Kwa hivyo kila mmoja wetu autazame moyo wake na auchunguze vizuri, funga hii anayofunga amkusudia nani? Hii ni adabu ya kwanza katika adabu za wajibu kabisa.